Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rehma na amani za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa vya kukupa ilmu katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake, ili kuweza kupata faida kubwa kuanzia hapa leo duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio malengo na makusudio makubwa kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo basi siku ya leo kama ilivyokuwa kawaida na desturi yetu, nipo na miamba ya miambani. Nikisema miamba ya miambani nazungumzia duniani na Tanzania kwa ujumla, na wakusudia watu wawili tu. Namkusudia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy sambamba na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra Samahatu Sheikh Alghazaliy. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana katika kuelimisha jamii na kutueleza mambo makubwa, mambo ya kututoa katika matatizo, katika shida na maradhi ya aina mbalimbali kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo leo tupo katika sehemu ya pili, sehemu ya pili katika masala mazima ya kuona ni namna gani kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na maombi ya watu wengi, michakato ya watu wengi juu ya masala mazima ya uchaguzi, wakaomba watazamaji na wafuatiliaji wetu wapendwa wa darasa za Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, darasa za Sheikh Sabasib Al-Kubra na vipindi ambavyo naendesha mimi katika Jamaatul Khairi TV Online, Sheikh Yusuf na Makate, kwamba Sheikh Yusuf na Makate, tunaomba kutoka kwa Sheikh Yusuf wa Diwani na Sheikh Sabasib Al-Kubra mwamba wa miambani watueleze na watuambie inawezekanaje mimi nataka kugombea nafasi ya udiwani, mimi nataka kugombea nafasi ya ubunge, mimi nataka kugombea nafasi ya juu ya urais, nafanyaje? Kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema natumia dua gani, aya zipi, nafanyaje ili kuweza kufikia malengo katika kinyang'anyiro ninachokigombania, aidha katika taasisi au katika chama au katika jambo lote nagombea, nataka mimi ndiyo niwe mshindi, niwazidi wenzangu, nafanyaje kwa mujibu wa Qur'ani? Haya ndio maswali mengi na meseji zenu nyingi, comment zenu nyingi, na hivi ndivyo tunavyopenda na ndivyo hata mashehe zetu wanavyopenda, kwa sababu wanaona tuko pamoja, wanaona wanafuatilia comment zenu, wanajua kwamba nini mtu anahitaji. Hivyo ikaanza sehemu ya kwanza ambapo Sheikh Yusuf Mshindo Diwani sambamba na al-akhi Sheikh Sabasib Al-Kubra kueleza kiundani na kudadavua zaidi juu ya namna ya kumtoa mtu, kumnyanyua daraja mtu, kumpandisha, kumpa cheo, kumpa dhamana na wadhifa mkubwa katika cheo anachokigombea. Hapa ndipo tulipofika katika sehemu ya kwanza ambapo Sheikh Yusuf Mshindo Diwani alidadavua mengi, akafikia sehemu fulani kidogo tu ambapo leo najua una kiu na umeona kama tumechelewa hivi. Hapana, wala usiwe na shaka, ndio kwanza leo sasa mambo yanafunguka. Mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra, bado tupo katika uchaguzi kumnyanyua huyu anayegombea ubunge, anayegombea udiwani, anayegombea cheo katika taasisi, katika chama, katika anataka cheo kwa mujibu wa Qur'ani, rafai.
Tunamrafi vipi huyu mtu? Tunamuinuaje kumweka pale mahala anapopataka? Sheikh Sabasib al-Kubra, kwanza kabisa mniwe radhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, uniwe radhi, nilighafilika kidogo kuwasalimia, kuamkia mashekhe sio taadhima katika mafundisho, kwa hiyo muniwe radhi mashekhe zangu.
barakatuh.
Sheikh Sabasib al-Kubra, huu uchaguzi tumezungumzia na maswali na maoni yamekuja haya tena wakati mzuri, kwa sababu sasa hivi katika nchi mbalimbali ndo kuna chaguzi zile, watu wanagombea vyeo mbalimbali katika huu uchaguzi inakuwaje mtu kumnyanyua daraja pale?
Yallah. Kwa kweli mimi niseme kwamba Sayyid, kwanza niseme nizipeleke shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi alamin Muhammad
Naam.
Sallallahu
sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
alayhi wasallam.
alaihi wasallam.
Naam.
Niziombe sala na salamu za Mwenyezi Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi niseme Sayyid Dr. Akhil Karim Sheikh Yusuf Namakate, swali ambalo umeliuliza ni swali muhimu sana, kwa sababu kwanza mada hii shekhe amekubali kwamba watu waweze kufikishiwa hii mada, na naamini na amekubali shekhe hii mada ifikishwe katika wakati mwafaka sana, kwa sababu kuna watu wanahitaji kujua jinsi gani wanaweza wakafanya wao ili Mwenyezi Mungu awavushe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam. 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 Naam.
Katika hili swala la rifaa ambao umelizungumzia, kwanza maana kuna masala, kuna intikhab na kuna
Naam.
Alqadhiya.
alqadhiya au almusabaqat.
Naam.
Naona sasa kuna uteuzi alafu na kuna uchaguzi. Unajua kuna kuchaguliwa na kuteuliwa.
Na kuteuliwa, maana vitu viwili tofauti.
Lakini ukitazama kama vinatofautiana, lakini vinakuwa na sehemu moja, kwa sababu hata kama ni kuteuliwa, manake ni mpaka yule anayekuteua awe na khiari ya kukuteua, unaona, hakuchague wewe, unaona.
Akuchague, kuchagua wewe.
Lakini sisi tunapozungumzia kwamba tunataka mtu ainuke, akae katika nafasi yake, rifaa ile inapatikana wapi? Ni niseme tu kwamba kuna haki ya msingi sana kwa wewe mpenzi mtazamaji kumfuatilia Sheikh Yusuf Diwani, kwa sababu kuna somo kubwa ambalo jana katika ile sehemu yetu ya kwanza, episode namba 1, tumeweza kusoma vitu vingi sana.
Naam. Wadiwani. Tayib. Sehemu ya kwanza. 1. Tayib.
Naona na leo ndo Sheikh ataingia hapo. Mimi nitagusa vichache tu kwa sababu ya kumfungulia njia, kumsafishia ni njia Sheikh aje apite, kwa sababu ni kiongozi mkuu.
Ndio. Tayib.
Unajua hata masahaba wa Mtume ilifikia wakati hata maliwatoni kule, kwa maana ya Baitul Rah, yani uwani, kwa maana ya chooni, ilikuwa Mtume kabla ajenda kwa mapenzi yao, ilikuwa mtu anatamani kwamba asubuhi akiamka akague kile choo kwamba isitokee mahala kikake na shida Mtume akapata madhara.
Sallallahu alaihi wasallam. Uwani, chooni, naam. Mtume akasumbuka akapata taabu, naam.
Naam. Kwa hiyo watu wanatangulia kusafisha njia ili mtu mwenye mambo yake, mwenye mipito yake, mwenye taaluma yake apite baadaye inshallah.
Naam. Naam, tayib.
Sasa mimi niseme kwamba kuna mambo nataka nikukumbushe mpenzi mtazamaji, ambayo haya ndiyo nitakayosema leo na ndiyo sehemu ya kumkaribisha na kumsafishia njia shekhe aje atabahar kuona jinsi gani unaweza ukapata rifaa. Kumbuka tulisema pale kuna ile tunaita taslifi na kuna taslifi ndio tukasema inarudi kwenye salaf.
Naam. Naam. Tayib.
Kwamba watu ambao unaoshindana nao waliokutangulia katika hiyo kitu wakoje?
Nao.
Lazima uangalie kwamba unaoshindana nao ni watu wa namna gani, wana uwezo gani, wana mazingira gani, ili ukishafahamu wewe ujue unajipanga katika mazingira gani.
Wa aina gani? Gani?
Naona. Lakini pia baada ya hapo kuna kuja ile nani taslifi, taslifi kuna tasfil. Naona tasfil tulisema ni kumshusha yule ambaye unayeshindana naye.
Naam.
Kama utabaini kwamba huyu yuko juu zaidi, ananishinda nguvu, lazima itafute maarifa ya kumsafilisha kwanza. Safaltuka ya fulan ibnu
Naam.
Na hapa kidogo nataka nitoe tanbihi au kuwaeleza ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi chetu.
fulan. Naam.
Na ndio maana hata ukimtazama Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowafanya wale masahir, kwa maana wachawi kuwafanya katika tasfil, na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akawa fi isti'la.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa, la
Musa
Musa alayhi salam, innaka antal a'la.
takhaf innaka antal a'la. Maana yake kumbe mtu ili aweze kufaulu katika mitihani au katika uchaguzi anaoendea, maana yake anatakiwa yeye awe yupo juu, lakini na yule Ambaye anayeshindana naye
Naam. Naam.
Naam.
inatakiwa awe chini.
Naam.
Vipi atakuwa chini yule ambaye unayeshindana naye?
Naam.
Na vipi wewe unayeshindana na mtu huyo utakuwa juu? Hii ndiyo taaluma ambayo tunataka kuitoa hapa kwa kupitia harfi moja tu, harfu alifi peke yake,
Allahu akbar.
Naam, naam.
biidhnillahi alkarim.
Na hakika ndio maana tukasema kwamba kuna makubwa na mazuri ambayo yanaendelea kupatikana hapa kwa kina kabisa, kwamba
Naam, Sheikh Sabasib.
Sahih.
watu lazima wafahamu, kumbe wanatakiwa kufahamu ni nani ambaye amekushinda au unashindana naye, amekutangulia au mpo naye katika engo moja, ni nani, ili uweze kujua jinsi gani utaweza kufanya kuweza kumsafirisha, kumshusha katika nafasi ambayo ilikuwa chini, ili wewe ukae pale juu.
Naye, naam. Moja. Pale juu, naam.
Lakini ni alifu. Shekhe leo anataka aendelee katika darasa letu kuangalia alifu, harful alif ndio inaweza kufanya maajabu, na ndio maana ni herufi ambayo iko peke yake na ni raisul huruf, lakini pia ni herufi ambayo ipo katika zile orodha za zile hurufu ghair manqut, na miongoni mwao zipo kadhaa, lakini hii ni kiongozi.
Raisul huruf
Kuna harufu kama sin ni ghair manqut, kuna dal ghair manqut, na miongoni mwazo hizo. Kwa hiyo kuziko hurufu manqut na hurufu ghair manqut.
manqut. Ya salam.
Naona sasa hii tunazungumzia kwamba alif, Sheikh atakuja kuizungumza, ina habari nzito sana. Mimi katika nafasi hii nikwambie, ukisoma alfabeti za hurufu alhijai, alif b t th mpaka ye, kila harufi moja kama ulikuwa ufahamu, kila harufi moja ina mwakilishi wake maalum katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, malaika maalum, ina makhadim maalum ambao wanaitumikia ile herufi.
Naam. Tabaraka wa taala.
Na ndiyo maana hata katika sehemu Allah akatumia baadhi ya herufi moja moja, nun, pengine ile nun inaitumia Allah nun ina mwakilishi mzito ambaye anaweza akafanya matukio ya ajabu wakati huo.
Mzito jabu kupitia nun.
Unaona nun, Mungu akasema qaf.
Kuna qaf.
Sasa ina maana kuna viumbe ambao ukizungumza hivyo kama unazungumza kitu kikubwa mno katika mazingira haya.
Naam.
Sasa mimi nimwambie tu mpenzi mtazamaji, hapa kuna kitu kimoja nikuache nacho kwa sekunde chache hizi.
Naam.
Nikwambie kuna jambo moja la muhimu sana hapa. Kama unavyofahamu kwamba alifu ina alfabeti zile zipo 20 na ngapi na 8 wanavyosema baadhi ya watafiti, wengine wakasema 29 kutokana na kuingiza zile hamza.
Na nane. Naam. Hamza ile.
Naona. Lakini sasa katika mazingira hayo nataka nikwambie, ukitazama ile harufu ya ye na kwenda kule mwisho kule, kwa sababu hii alifu ni raisul huruf.
Naam.
Kama ni raisul huruf, tuangalie kwa uchache ili uweze kujua kwamba kuna siri kubwa na shekhe anachokichambua hapa ni jambo kubwa kiasi gani, kwamba hii harufi ya ye, tutakuja kwenye harufi ya ye na harufi ya he, yani nimeanza chini kuja juu, na hivi ni kwa sababu ya heshima ya raisul huruf mwenyewe, hauwezi kumwanza naye yeye, yeye ndio bosi mkuu.
Naam. Kuja juu. Naam. Naam. Hata siku moja. Naam.
Unaona? Kwa tunasema katika hizi harufu kuna khadim, yupo mwakilishi, yupo mtendaji wa hizi hurufu. Kila unapoizungumza ukiwa na maarifa yake unaweza kutumia harufu, na ndio maana walivyokuwa wakituambia mashekhe zetu kama Mufti marhum Sheikh Isa Shaban Simba alivyosema someni alifu, alikuwa hana maana someni alifu kwa maana alifu, alikuwa na maana mjue alifu inawakilishwa na nini, ina uzito gani, ina vitu gani.
Simba, naam. Ina uzito gani?
Hapo ukiangalia katika harufu ya ye tunapata idmar, yani kwanza kuna khadimu maalum ambayo tunamuita ni Hardaqil. Huyu Hardaqil ndiyo kama ni msimamizi au waziri ambaye anayetawalia harufi hii ya nini ya ye. Lakini
Yani kilugha maana yake ukijaribu kumsoma mwanachuoni bwana mkubwa Ahmadul Bun katika kueleza masala ya huyu khadim, khadim ambaye ni mwakilishi anayesimamia sala hilo, kwa maana harufi hiyo.
naam, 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 naam,
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika uwakilishi wa harfu ya ya, maana yake yapo asma, kwa maana yapo majina ya wanadamu ambayo majina hayo yanaanzia imma na harufi ya ya au yanaishia imma na harufi ya ya. Wakati yanapoanzia au kuishia na harufi hiyo, maana yake wafahamu ya kwamba wamewakilishiwa khadim maalum ambaye anaitwa bwana mkubwa Hardaqil, ambaye huyu Hardaqil ni mmoja katika makhudamu ambao wanasimamia majambo.
Hardaqil, naam,
Sasa Vipi wewe ukitaka kwenda katika hali iliyokuwa bora? Ndo taaluma tunataka tuitoe katika maeneo haya
Na
Allahu akbar.
biidhnillahi alkarim.
Maana hapo Sheikh Yusuf wa Diwani kuna Yusuf na kuna Yahya.
Naam. Ya aywa, sahih.
Yusuf anaanza na ya, Yahya anaanza na ya, anamaliza na ya.
Aywa.
Na ila Yahya anakuwa ni lafifu mafruku.
Sahihi. Naam.
Kwenye upande wa fani unaweza kusema yupo kwenye
Allahu akbar.
Lafifu almafruq.
lafifu mafruku, kwamba mwanzoni kuna ye na mwishoni kuna ye, Yahya.
Naam. Ye kuna ye.
Unaona, unaweza kuipa katika uzani huo.
Naam.
Lakini mimi nikwambie kwamba mpenzi mtazamaji, katika huyu khadimu wa harufi ya ye ana idmaru yake.
Naam.
Ana idmaru, na hizi idmaru ukitazama kwa kina zinakwenda tatu tatu.
Allahu akbar.
Sahih.
Yaani tayari huyu kiongozi hawi mwenyewe, anakuwa anao watendaji ambao yeye anaweza kuwaelekeza nini wafanye, waende wapi na wafanye kitu gani.
Peke yake. Naam.
Kwa yeye akitoa amri, basi hao inakuwa kutekeleza kwao ni wajibu.
Ni wajibu. Naam.
Unaona?
Yani ni amru al-istila ila al-adna.
Taban.
Yani min al-ulya ila al-adna, ni amri ambayo inatoka juu inakuja chini.
Taban.
Maana yake yaktadhi al-wujub, kinachofata ni utekelezaji tu, hakuna kitu kingine.
Ni utekelezaji. Naam.
Halafu
Aiwa.
Tayib.
sasa katika siri ya hawa viumbe, hawa watumishi ambao wamekuwa tayari kwa ajili ya kutumikia wa mahadimu wa harufi, Sheikh, wana majina magumu.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Kama uko makini unaweza ukasema hichi ni kilugha gani na hawa ni kina nani na imekuwaje?
Lugha gani?
Mfano ukiangalia idhmaru hii ya hawa kina Hardaqil, huyu bwana mkubwa Hardaqil, khadimu huyu anatembea na anatenda kazi na wasaidizi wake kina Damghighi.
Naam.
Sheikh sema Damghighi.
Damghighi.
Damghighi, alafu kuna Halhafi.
Damghighi.
Naona bana Halhafi, Damghighi na kuna Halhafi, alafu anatembea na mwingine anaitwa Shuidighi.
Alhafi. Naam.
Shuidighi.
Shwidi.
Na wala haya majina mtu asiye akashangaa.
Shuidighi.
Mfano leo hata mtu akija na majina yale ya Kichina, kwa kwetu huku unaweza ukashangaa, lakini pia na majina yetu haya pia ukiyapeleka China watu
Vibaya sana. Na watu
Wanashangaa kitu gani hichi?
wanashangaa wana jina gani hili?
Naona
ni kitu cha kawaida tu.
Hili.
mtu anaitwa Kisaka Pwike.
Pwike.
Kwa Mchina Kisaka Pwike kinini hichi, ni kitu gani?
Ana ajabu.
Unaona? Lakini kumbe ni jina la mtu ambaye tunafahamiana sisi wenyewe kwamba huyu Kisaka Pwike. Naona. Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba hizi harufi ziko chungu nzima, lakini kila harufi moja ina khadimu wake. Mimi sitaki kumalizia uhondo, nimegusa tu harufi moja hii ya ye, na shekha hapa ameongea kitu cha maana sana kwamba kuna watu ambao majina yao pengine yanaanza na harufi ye, lakini angalia na hii ye wenyewe Mwenyezi Mungu amejalia ipo katika kufunga zile harufu alhijaia, imekaa mwisho.
Na.
Na katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu ametengeneza maajabu kwamba hakuna jina hata moja la Allah ambalo linaanza na harufi ya ye
Liloanzia katika yale majina ambayo
Allah.
katika majina
madhkuri fil Qur'an
Na tisa.
99 yale ambayo yanayofahamika yale katika Qur'ani yale,
yametajwa. Naam.
Naam.
haliko jina ambalo linaanza na harufi ya nini ya ye katika majina 99.
Ya. Na tisa. Na hapo Sheikh nani Sabasibu Al-Kubra, nimeona pointi moja ambayo Sheikh Yusuf Diwani inajua ala al-maqam ya kuweka nyama.
Lakini wakati huo, naam, naam, naam.
Nilikuwa nataka niende pale kwa sababu ipo miaka fulani kuna baadhi ya hizi dua alikuwa amewahi kunifundisha almarhum babu yangu, mwalimu wangu, naam.
Alqasim.
Sheikh Yusuf Diwani namjua. Kwa hiyo haya majina kweli baadhi ya watu wengine babu akasema, usiseme majina hayo. Hayo majina mabaya sana. Hayo majina ya mashetani hayo. Hayo, kumbe ni ukosefu wa ilmu. Sasa hapa Sheikh Yusuf wa Diwani katika hawa makhudamu hawa, nataka katika kumrafi, katika kumnyanyua mwanadamu, kutumia hawa makhadimu wanaisimamia, wanaiwakilishwa katika zile herufi, katika zile nambari, lazima uwape watu wa elimu.
Sahih.
Sheikh Sabasib al-Kubra, kwa mfano haya majina uliokuwa unayataja Sheikh Sabasib al-Kubra, yupo mtu ukimtajia anatikisa kichwa na kusema kwa majina ya kishirikina.
Sahih.
Yes, kumbe ni kwa sababu katoka Mchina unakuja kumwambia jina la Sheikh na Makati.
Huyo mtu hajui.
Yaani unamwambia Mchina kwenye na Makati atapata tabu sana. Tena mwisho wa siku atatukana.
Lazima apate shida. Aiwa.
Hawezi kutamka yale maandiko. Kwa hiyo ataona ni kitu cha ajabu.
Sahih.
Naam, Sheikh Sabasib al-Kubra.
Na ndio maana asema kwamba katika majina haya Mwenyezi Mungu ambayo yalitajwa katika Qur'ani, yale majina 99 mathalan ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, 99 yale ukiyatazama yako majina 6 tu Ambapo majina haya sita ambayo ni makhtum bilia.
99. Husna fad'u biha.
Mwenyezi Mungu ametengeneza utaratibu kwamba yenyewe yamehitimishiwa na harufi ya ye.
Yameishia kwa ye. Tayib.
Kama unavyoona hapa ye imekaa mwisho.
Yani hapo yeye imekaa mwisho.
Yani Allah sijui alikuwa na hekima gani katika majina, lakini hekima yake ipo na ni kubwa, kwamba hii harufi ya ye haikuwekwa hapa mwanzo.
Ipo. Mwanzo kwa nini?
Naona haikuwekwa hapa mwanzo, kuna maana kubwa sana, imewekwa mwisho kwa namna ilivyo. Kwa katika rifaa hii ambayo tunakusudia, haya tulikuwa tunazungumza yote yalikuwa ni dondoo zile. Kubwa kabisa ni raisul huruf ambaye ni alifu.
Naam.
Huyu ndiye ambaye anayekuja kufanya wewe uinuke, na kuna taratibu zake katika aya ambazo Shekhe amezizungumza katika episode namba 1 sehemu ya kwanza. Kumbuka ametumia katika Surat al-Isra na akatumia Al-Kahfi. Naona nadhani leo tutamwomba Shekhe aanze hapo ili pengine baada ya hapo tuelekee hapo mbele sasa, ukaone jinsi gani unakwenda kurafiishwa wewe kwa uwezo wake, utainuliwa wewe na utakuwa mahbub.
Kunyanyuliwa pale
Lazima kwanza utakuwa kipenzi, watu watakupenda sana, utakuwa ni makbul, ukisema jambo watu mashallah.
cha watu.
Kwa hiyo hii ni ishara ya izza kwamba unakwenda kukaa mahala pale kwenye warafa'na laka dhikrak.
Laka dhikrak.
Naam bwana.
Tayib, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online. Huyo ni mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra. Mimi napenda kumuita mzee wa uchokozi, mzee wa madude madude yale. Lengo lake anamchokoza Gogol Bahari Ibn Taymiyyah. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani wa Mgaya katika hizi njia njia. Hivi vitu vyote amezungumza Sheikh Sabasib Al-Kubra ni kuhakikisha yale anayokuja kukuelekeza Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, basi anakunyanyua huo uongozi unaogombea, iwe udiwani, iwe ujumbe wa nyumba kumi, serikali ya mtaa, ubunge, urais katika chama chako, aidha katika taasisi, katika kazi, kazini unataka uwe kiongozi ule. Vipi unafika hapo? Msikilize Gogol Bahari. Haya yalikuwa ni mapito ya kukupitisha wewe ili uweze kufika hapo ulipo. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy.
Tayib. Naam.
Mengi ameyazungumza mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra Alghazaliy.
Tayib.
Twende sasa Sheikh Yusuf wa Diwani katika mwendelezo wa sehemu ya pili kuweza sasa kunifanya mimi na Makate sana nagombea ubunge, nagombea urais, na nagombea wenyekiti wa serikali mtaa, udiwani, naendaje pale? Naendaje sasa pale kutumia zile herufi na namba ambazo katika sehemu ya kwanza umetuanzishia?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Jalla jalaluhu
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka al-akhi Sheikh Yusuf na Makate pamoja na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra katika engo ambazo mlizozianza leo ni engo kubwa sana sana sana, na mmekwenda mbali sana katika taaluma, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala mimi nitarejea pale tulipoishia katika episode yetu ya namba 1, ili twende tukaone namna gani mtu anaweza kutumia raisul huruf, kwa maana rais wa haruf katika suala zima la kumfanya mtu kuweza kushinda katika intikhab, kwa maana katika uchaguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam.
Jana tuliishia kuona ya kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala watu wengi sana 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 wale ambao tumeona wakikaa katika nyadhifa mbalimbali, kwa maana wapo ambao wamekaa katika udiwani, wapo ambao wamekaa katika ubunge, wamekaa katika uwaziri, na wapo wengine ambao wamekaa katika uraisi.
Ndio.
Tunakwenda kuona kuna baadhi ya watu bila shaka wala wasiwasi kabisa, walio wengi watabaki, yani watabaki na wataingia watu wapya sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Naam.
Kwa nini tunayasema hayo? Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe ambaye unayetaka ima nafasi yako ibaki pale pale au upande kutoka hapo ulipo kwenda katika nafasi ya juu, au biidhnillah subhanahu wa ta'ala Wewe ambaye bado hujapata fursa hii, basi Allah akujaalie biidhnillahi alkarim. Jambo la msingi ni kwenda sambamba katika taaluma, na hasa tukitazama katika sura mbili ambayo sura hizi mbili zinaweza zikakopa katika baadhi ya sura nyingine ndani ya Qur'an, zikionyesha iwapo kama utajua maarifa na taaluma alizoziweka Allah ndani ya Qur'an katika sala zima la tarfii, kwa maana kupandishwa daraja, na tasfiri, kumshusha yule ambaye mnagombea pamoja ili wewe upate muradi wako. Basi twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, jana tuliishia katika kuzitazama aya mbili zinazopatikana. Moja inapatikana katika Suratul Isra kwa maana aya ya 48 na aya ya 48 pia katika Suratul Kahfi. Hizi ni aya mbili ambazo tulizoishia siku ya jana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira kama hayo tukasema nazo aya hizi nitazinukuu, alafu tutakwenda pale tulipoishia na ndipo tutapoanzia hapo, ili uende ukaone ewe ndugu yangu namna gani unaweza kuitumia Raisul Huruf ambayo inayopatikana ndani ya sura hizi mbili, na vipi Allah anakupandisha daraja kwa hurma na utukufu wake Allah, na katika uchaguzi huu na hata mwingine, lau utapita katika njia hizi biidhnillah, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umefaulu. Vijana wanasema wewe umetusua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, aya ya 48 katika Suratul Isra inasomeka kama ifuatavyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema undhur kaifa darabu laka al-amthala fadallu fala yastati'una sabilan. Hii ni aya ya 48 katika Suratul Isra. Lakini kadhalika aya ya 48 katika Suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'al lakum maw'ida.
Allahu akbar.
Hii ni aya ni namba 48 katika Suratu Al-Kahfi. Sasa tukaishia katika maneno yanasomeka ma hiya al-alaqatu baina al-ayatain.
Allah.
Je, kuna mahusiano gani kati ya hizi aya mbili? Aya ya 48 katika Suratul Isra na aya ya 48 katika Suratul Kahfi, sura ambazo zina aya 110 zote, na katika aya hizo zote zimeishia na harfu alifi, zinaishia na harfu ya alifu ambaye ndiyo kiongozi wa harufi.
Allahu akbar.
Sasa aya hizi zenye namba moja katika sura hizi mbili tofauti, je, zina mahusiano gani hizi aya? Ili twende tukaone namna gani biidhnillah, lau utaitumia Qur'ani vipi Allah anakwenda kukupandisha katika uchaguzi ukakaa katika ile nafasi ambayo wewe unataraji na kutamani kuwa katika nafasi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba ukaone sasa mahusiano baina ya hizi aya mbili zenye namba moja katika sura mbili tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema harfu alifi, hii harfu ambayo tunaita alifu, ambayo ni kiongozi wa harufi, kwa maana ndio raisi wa harufi zote zilizo ndani ya Qur'an, na inaitwa harfun qawiyun, ni harfi yenye nguvu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Takarrara fil ayati alula, aya ni harfu alifi hii imejirejea katika aya ya mwanzo, kwa maana aya ya 48 katika Suratul Isra'i thamania marat, imejirejea mara 8. Yaani ukisoma aya ya 48 katika Suratul Isra ukahesabu alifu zinazopatikana ndani ya aya hiyo ya 48 katika Suratul Isra, utakuta alifu zimejirejea katika Suratul Isra mara 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Lakini kadhalika watakarara fil ayati thaniya, lakini kadhalika utakuta hiyo harfu alifi ambaye ndio kiongozi au rais wa harufi zote, utaikuta pia katika aya ya 48 katika Suratul Kahfi, harfu alfi pia imejirejea mara 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Allah.
Hapa sasa naona kuna watu wanakaa vizuri kuona al-alaqa baina hataini al-ayatain, yani wanatazama alaka, mahusiano baina ya hizi aya mbili zenye namba moja katika sura tofauti. Biidhnillah tunakuta aya ya mwanzo, aya ya 48 katika Suratul Isra ina harfu alifi zipo 8, na aya ya 48 katika Suratul Kahfi harfu alifi zinapatikana 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Lakini kinachoshangaza zaidi tunasema walajibu anna majmua hurufi alayatain 106 ahrufin. Tunasema kinachoshangaza ni pale ambapo ndugu yangu unapotaka kujumuisha harufi zote zinazopatikana ndani ya aya hizi mbili, kwa maana aya ya 48 katika Suratul Isra na aya ya 48 katika Suratul Kahfi, ukijumlisha harufi za aya hizi mbili, hisabu itakayokuja itapata harufi 106 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunataka kwenda tukajue wewe namba yako ni namba gani. Je, ni namba ya ushindi au ni namba ya kushindwa? Kama ni namba ya ushindi, nini ufanye? Na kama ni namba ya kushindwa, unaikataa, unaipasua pasua vipi namba ya yule ambaye ni mgombea mwenzako, ili kadhalika namba yake iwe chini na ya kwako ipande juu, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kupitia harfi ambayo bila shaka harfi hiyo ndio raisul huruf, harfi ambayo bila shaka lau kama utajua kucheza nayo wewe umefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Nini maana ya hisabu 106?
Naam.
Nasema hadha aladadu yusawi 114 naqis 8. Hisabu hii maana yake ni sawasawa tuseme 114 toa namba 8.
Tayib.
114 toa namba 8.
Naam.
114 tunafahamu nini maana yake? Maana yake bila shaka adadu suwari al-Quran, ndiyo idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya Quran.
Naam.
Sasa je, hisabu yenye nguvu ya ushindi katika mambo yako ni hisabu namba 8, kwa sababu namba 8 katika aya 49 katika Suratul Isra na namba 8 katika aya 48 katika Suratul Isra na aya 48 katika Suratul Kahfi.
Naam.
Bila shaka namba 8 ndio namba yenye nguvu mno, bila shaka inaweza kupandisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Taban.
Lakini kinachoshangaza tunasema adadu nuqati ala hurufi ayati alula yusawi 23 nukta. Lakini angalia kila kitu kinapokaa mahala pake, mambo yanavyokwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allah.
Tunasema idadi ya harufi zenye nukta ambazo zinazopatikana katika aya ya 48 katika Suratul Isra, harufi zenye nukta yusawi 23 nukta, ni sawasawa na harufi 23.
Naam.
23 nukta, yani harufi zenye nukta sawasawa na harufi 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nukta hizo. Naam. Naam. Naam.
Wa adadu nuqati, na idadi ya harufi zenye nukta ala hurufi alayati taliya, katika harufi za aya namba 2, kwa maana aya ya 48 katika Suratul Kahfi yusawi 23 nukta.
Allahu Akbar.
Kadhalika vile vile aya hii ina harufi 23 zenye nukta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Naona sasa tunaona alaka baina al-ayatain, tunaona mahusiano baina ya aya mbili, aya ya 48 katika Suratul Isra na aya ya 48 katika Suratul Kahfi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Sasa twende tukaone muujiza na maajabu makubwa.
Allah.
Wewe ambaye Kwa sasa umechukua fomu unakwenda kujaza ili Allah akujalie uwe kiongozi ima wa nchi yetu au wa jimbo fulani au maeneo fulani. Wewe lau kama utajua njia hizi za kupita biidhnillah, wewe unakwenda kufaulu kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa. Kuna sura tatu ndani ya Qur'an wewe zina uwezo wa kuweka katika maeneo yako kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika taratibu ambazo tunakwenda kuzielekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Taban.
Hivyo tunasema wa suratu allati tartibuha 23 fi lmushafi hiya suratul mu'minun.
Allah.
Tunasema na ukitazama katika utaratibu wa mashaf, kwa maana Qur'ani, ukatahesabu sura ya kwanza mpaka unafika sura ya namba 23, bila shaka sura namba 23 utaikuta ni suratul mu'minun, ndiyo sura namba 23.
Ya Allah. Ya Allah. Subhanallah.
Tumeona aya ya 48 katika Suratul Isra imebeba harufi zenye nukta 23. Na tumeona aya ya 48 katika Suratul Kahfi imebeba harufi zenye nukta harufi 23. Na tunaona sura ambayo bila shaka ndani ya sura hiyo, sura ya 23 ni Suratul Mu'minin au Mu'minun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya haya tunayosema, ili wewe ukaone namna gani unakwenda kupanda cheo na daraja kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema taamalu al-ayata rakma 106 fi surati al-Mu'minun. Mal ajibu fi hadhihi al-aya.
Ya Allah.
Twende tukatazame katika aya ya 106. Aya ya 106, tukisema 106 maana yake ni 114 toa 8. Ile yani ile power ya namba 8 yenye kusababisha mtu akapata ushindi na kufikia katika malengo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba katika aya ya 106 katika Suratul Mu'minun. Hii aya inatuambia nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, naam Sheikh.
Kwanza, naam,
Mimi naomba kwanza hapo tupaweke vizuri na niambie mpenzi mtazamaji kwamba 106, kumbuka kwa makini, 106 ni yule mchanganyiko wa aya hizi mbili, baina ya aya ya 48 herufi hizi mbili ndio zimetoa idadi ya namba 106 ambayo ni sawa sawa na 114 toa 8.
sahih, naam, sahih, harufi za aya mbili, sahih, naam, na sita, sahih, sahih,
Ndio tupo katika madavu hayo.
Idadi hiyo.
Naam.
Tayib.
sahih.
Naam, naam.
Kwa hiyo tukienda katika Suratul Mu'minin au Mu'minun biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukwenda katika aya ya 106. Aya hiyo inasomeka katika hali ifuatayo: qalu rabbana ghalabat shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Adadu kalimati hadhihi alaya nafsiha 8 kalimatin.
Allah.
Idadi ya aya maneno yanayopatikana katika aya ya 106 ndani ya Suratul Mu'minun, utakuta idadi ya maneno yake ni maneno namba 8.
Subhanallah. Naam. Naam.
Hebu tazama pawa ya namba 8 namna ambavyo ilivyokaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo inaweza kukuweka wewe pale ambapo unapataraji na kupatamani kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa twende sambamba hapa.
Jalla jalal.
Taamalu ayata Suratul Kahfi min jadid. Tunakurejesha tena, angalia aya namba 48 katika Suratul Kahfi, alafu ukabaini maajabu na muujiza ya pawa katika aya hizo, katika kumfanya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala afikie katika ushindi wa kile ambacho yeye anashindana na, katika ushindi kwa yule ambaye yeye anashindana naye, na Allah ajalie kila la khairi kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama maajabu.
Naam.
Nasema adadu hurufi hadhihi alaya, idadi ya harufi ambazo zinazopatikana katika aya ya 48 katika Suratul Kahfi 64 harfan, ni harfi 64. Wa hadha aladad yusawi 8 fi 8, na hisabu hii maana yake ni sawa na kusema 8 mara 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Angalia pawa ya namba 8 katika suala zima la kumweka mtu katika mahala pake katika cheo na kadhalika, kumfanya mtu huyu kushinda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende ukaone maajabu. Tunasema harfu alifi, Harufu ambayo ni alifu hii, ambayo alifu tunaona ndiyo kiongozi wa harufi zote na ndiyo harufi yenye pawa ya hali ya juu. Tartibu fi qaimat hurufi alhijaiya, mpangilio wake katika harufi za alfabeti raqmun wahid, utakuta ni harfu namba 1. Watakarara fi hadhihi alaya 8 marrat, lakini katika aya ya 48 katika suratul Kahfi alifu hii imejirejea mara 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini kadhalika harfu almim, harfu mim ambayo tartibu fi qaimat hurufi alhijaiya raqma 24. Tukitazama mim nayo ambayo utaratibu wake katika hurufu za alfabeti utakuta mim ni harfi namba 24. Watakarara fi hadhihi alaya 8 marrat.
Allah.
Pia mim nayo utakuta imejirejea katika aya hii mara 8. Tumeona alifu ni harufi ambayo bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo raisul huruf.
Naam.
Lakini kadhalika wal mim harfun tadullu ala almulki, ni harfu ambayo kanuni yake inajulisha utawala, ufalme na hali za namna hiyo. Tumeiona pia inajirejea katika aya ya 48 katika suratul Kahfi mara 8. Yani hii namba 8 ndiyo namba yenye pawa ya hali ya juu katika kutengeneza biidhnillah subhanahu wa ta'ala ushindi wa yoyote. Yani wewe ukijua namna gani jina lako utaliweka katika namba 8 na ukajua namna gani hisabu ya yule ambaye unayegombea naye nafasi moja, vipi utaishusha kuitoa katika namba 8 na mudhaafati zake ukaishusha zaidi, bila shaka wewe ni katika watu ambao wenye kushinda. Na ndio maana Allah anamwambia Nabii Musa, la takhaf innaka antal a'la, wewe upo katika namba inayoshinda, na hawa ambao bila shaka unaoshindana nao wapo katika namba inayoshindwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Innaka antal a'la.
Lakini kadhalika harfu lami, harfu ambayo ni lam tartibu fi qaimat hurufi alhijaiya, yani ambayo harfu lami ambayo utaratibu wake au mpangilio wake katika harufi za alfabeti 23 ni harfu namba 23. Watakarara fi hadhihi alaya, na imejirejea harfu lami katika aya ya 48 katika suratul Kahfi 8 marat, imejirejea mara 8.
Subhanallah.
Tazama namba 8 namna inavyobeba power na nguvu ya hali ya juu katika kumfanya mtu ashinde katika chaguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Swali la msingi, wewe ambaye unayekwenda kugombea, unajua jina lako limekaa katika namba ngapi? Je, namba yako ni namba ghalibun au maghlub? Ni namba inayoshinda au inayoshindwa?
Naam.
Kwa mujibu wa Qur'ani, lau utajua mambo haya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mtu wa kushinda tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Na hivyo tunasema majmuu takrar lihadhihi alhuruf althalatha fi alayat yusawi 24. Lakini kadhalika ukijumlisha idadi ya namba ya kujirejea rejea, namna zilivyojirejea rejea hizi harufi tatu, kwa maana alifu imejirejea katika aya ya 48 mara 8.
Naam.
Lakini kadhalika mim nayo imejirejea katika aya ya 48 katika suratul Kahfi mara 8.
16,
Lakini kadhalika vile vile lam nayo imejirejea katika aya ya 48 katika suratul Kahfi mara 8.
24.
Majibu yanakuja 24, ni namba 24 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake 8, yani fi thalath, maana yake ni sawa na 8 mara 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika majmuu tartibi alhijai li hadhihi alhuruf althalatha fi alayati 48, lakini ukijumlisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala idadi ya hurufu alhijai hizi katika utaratibu wake utakuta namba inayokuja ni namba 48 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Katika hali ifuatayo. Alifu ni harfu namba 1, andika namba 1 hapa.
Naam.
Lakini mimu ni harfu namba 24, andika na 24 jumlisha na 1.
Lakini kadhalika biidhnillah utakuta harfu lami ni harfu namba 23, jumlisha na ile 25, hisabu inakuja 48 biidhnillah
Kwa 28.
Allahu Akbar.
subhanahu wa ta'ala. Nini maana 48? Imeturudisha kule kule katika aya ya 48 katika Suratul Kahfi na aya ya 48 katika Suratul Isra biidhnillah, ambayo ndio aya za ushindi kwa anayetaka kushinda katika chaguzi na teuzi mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Surat al-Isra. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Lakini kadhalika wayusawi 24 zaid 24. Maana yake ni nini? Maana ya hesabu 48 maana yake ni sawasawa 24 zaid 24 jumlisha 24.
Na
Hebu tazama namna ambavyo namba zinavyokwenda, zinavyowafikiana, zinavyokubaliana, zinavyopeana nguvu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Taban.
Walana taamalu raqma al-aya fa innahu al-adadu 48 nafsuha. Sasa twende tukatazame aya hiyo.
Ya Allah.
Je, ni aya namba ngapi? 48, ambayo hesabu imerudi pale pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja la msingi ambalo nitalokuacha nalo ewe ndugu yangu, ili twende katika episode namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja la msingi, ni vipi jina lako wewe mgombea au wewe ambaye unataka kuteuliwa, ni vipi jina lako litakaa katika namba 8 ambayo ndio namba ya ushindi, na ni vipi jina la adui yako ambaye mnagombea pamoja nawe unataka kumshinda, vipi utalitoa kutoka katika namba 8 kwenda katika namba inayoshindwa, na ili wewe mambo yako yawe ni tiki juu ya tiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili swali tunakwenda kulijibu katika episode namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. La, mwamba wa miambani, Gogol Bahari, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, mwalimu wa walimu Alghazaliy.
Mwalimu.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, wallahi ni raha juu ya raha. Yani mimi tayari najiona kule napotaka kwenda kugombea najiona mimi mshindi.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Kwa hiyo naamini sasa hiyo homework aliyotuachia Sheikh Yusuf Mshindo Diwani wa Mgaya tuisubirie katika episode ya tatu, episode ya tatu ile sehemu ya tatu tuangalie
Na ningependa kidogo niwape tanbihi ndugu zangu wafuatiliaji, ya kwamba haya tunayafanya ili wewe uweze kufanya wewe mwenyewe, ndiyo maana yake.
angalizo mwenyewe. Naam.
Kwa sababu lau kama utataka sisi tukufanyie, lazima ugharamike. Yani lazima ugharamike. Tunasema in tushghilin nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu katika majambo yako, basi bila shaka lazima ugharamike thamani yake.
Taghrab thamana.
Sasa tunafanya haya ili ufanye mwenyewe. La kama utaona hapana, nataka nifanyiwe na mashehe wenyewe, tunaweza kukufanyia, lakini hautaepukana na gharama biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah.
Na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib al-Kubra, unataka kumwachia homework gani na wewe msikilizaji na mtazamaji wa Jamaatul Khair?
Naam. Yalla. Mi niseme kwamba nikiacha homework nitaharibu homework ya mwalimu.
Ya Sheikh, naam.
Isipokuwa tu mimi kitu kikubwa nilikuwa namfuatilia Sheikh.
Naam, tayyib.
Kama mpenzi mtazamaji, we kama haukuwa makini katika Suratul Kahfi aya hiyo ya nambari 48, Sheikh alikuwa anaichambua kuanzia alifu imejirejea mara ngapi katika aya hiyo, tukapata namba 8.
Naam. Katika aya hiyo, naam.
Mim tukapata namba 8.
Namba 8, naam.
Lam tukapata namba 8.
Namba 8, naam.
Nilikuwa namsubiria lakini hajafika bado. Kitu kimoja nilikuwa nikisubiria, nitakujua tu kama katika hiyo aya kama kuna harufu ya kafu na kafu itakuwa imekaaje, kwa sababu ni kama kulikuwa kuna kitu kinajichora hapo kinakuja al-mulk.
Naam. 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 Mashaallah. Naam.
Sasa ameishia kwenye al-mulk, bado namsubiria
Sasa naam. Sasa hapo ndio
Ndio maana tukasema tukutane.
nione
sehemu ya tatu.
Allah.
Mpenzi mtazamaji, hiyo ni kimilomilo cha Sheikh Sabasib al-Kubra.
yaani
Hapo Sheikh Yusuf Diwani atafika bila ya shaka Sheikh Sabasib al-Kubra na mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online.
nilikuwa nasubiri hapo. Naam, inshallah, inshallah ndio.
Hizi ndio raha, ndio maana tunasema ya nabi'ul maarifa.
Sahihi.
Utapata maarifa Mengi sana. Muhimu wewe endelea kusubscribe channel yetu bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online upate haya na mengi. Kikubwa inshallah leo tuishie hapo, usikose sehemu ya tatu. Aya aliyoyasema Sheikh Sabasib Al-Kubra, ile kafu inakujaje pale? Aya aliyosema Sheikh Yusuf Diwani, zile 883, zile 888 inakuwaje? Nakumbuka ametoa angalizo ya kwamba lengo kubwa na madhumuni ya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy sambamba na Al-Akhi Sheikh Sabasib Al-Kubra, lengo na madhumuni yao ni kukufundisha wewe ufanye mwenyewe. Yani wewe unapewa elimu, chukua kalamu na daftari lako, andika, ufanye mwenyewe. Ukihitaji wakufanyie mashekhe, lazima itakugharimu gharama. Kwa hiyo ndio maana wanatumia nguvu kubwa na gharama kubwa kukufundisha wewe bure kabisa, ili uweze kupata elimu ufanye mwenyewe. Ila ukishindwa, ukitaka mashekhe wakufanyie itakugharimu thamani. Na unaposikia kugharimu thamani, sio thamani ndogo, ni thamani kubwa tu. Maana wengine akisikia thamani kutoka kwa shekhe basi anajua ni kidogo. Hapana, ni thamani kubwa tu, kwa sababu shekhe ataacha mambo yake, ataacha shughuli zake, ataacha baadhi ya darasa katika masiku kadhaa kufanya jambo la kwako wewe. Mimi nasema leo tunaishia hapo, inshallah Allah akitujalia, hatuchelewi. Kesho, siku ya kesho tunakuletea tena sehemu ya tatu, ili uangalie unafanya fanyaje katika uchaguzi huu, katika chaguzi mbalimbali, katika uongozi unaotaka, wallahi utafanikiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.